Ama utakuwa upande wa Yuda Iskarioti kanisa lianguke? Kwa kanisa limejazwa washabiki badala ya wafuasi wa Yesu, ambao utaona kitu kidogo wanaingia mitandaoni kutukana, kudhihaki. Hawajali kama watu wengine walitamani kuja kusali pale. Yeye kitendo cha kutukana mitandaoni na kuandika ujinga, amefunga milango ya watu wengine, na yeye mbingu kwake imefungwa. Kwa sababu wewe umekuwa kikwazo cha mtu kuja kumpokea Yesu. Hakuna kanisa, hakuna mtumishi wa Mungu aliye sawasawa. Wote tu ni wanadamu, tunasimamia nyumba ya Bwana, tuna mapungufu na mahitaji na maumivu kama mtu mwingine yoyote. Lakini kwa sababu kanisa limejaza washabiki, unajua shabiki hataki kupita kwenye wakati mgumu. Shabiki akipita kwenye wakati mgumu utamsikia akakimbilia Azam. Nimechoka, siwezi kwenda Simba, mimi naenda Azam. Hii siyo hii. Lakini mfuasi halisi yuko tayari kuyastahimili maumivu katika maombi na katika kujitolea, ili mradi alichokikusudia kilete matokeo.
Amina.
Huyo ndiye mfuasi. Kanisa limepoteza hadhi, limejaza washabiki na si wafuasi wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inarudia na nyinyi niwasisitize hapa. Sasa ujiulize, wewe ni shabiki kanisani ama mfuasi wa Yesu Kristo? Unapokuja kanisani unakuja kama shabiki. Maana watu wengine wanaweza kainuka mwinjilisti kuhubiri, anasema mwinjilisti ahubiriki kitu, mimi hata simuelewi. Yaani hamna lolote, simuelewi. Kwani alikuwa anahubiri neno lake ama neno la Kristo? Humwelewi yeye, basi lielewe neno la Kristo. Maana yeye hajasimama kwa amri yake, amesimama kwa amri ya Bwana. Haleluya. Kanisa sasa hivi limejaza washabiki ambao wamegeuka kuwa mawakala wa shetani. Haijalishi kanisa litasambaratika, watu wataisha, potelea mbali. Na watu wanadhani kanisa ni jengo. Hii ndio imekuwa dhana na dhambi mbaya. Kanisa sio jengo, ili jengo ni hema ya kukutania, na ndio maana imewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kuna utukufu huko katika hema na kuna utukufu huko juu ya watumishi. Ndio maana unaweza ukaja kwangu siko katika hema ya Bwana, nikaomba ukafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna utukufu ulio juu yangu nje na ule ulio juu ya hema. Unaweza ukaja juu ya hema hapa ukakutana na nguvu za Mungu wakati unaomba na ukafunguliwa. Sasa watu wameanza kugombania kanisa tena, wanasema kanisa letu. Kanisa unalijua wewe, kanisa ni mtu, sio jengo. Maana ukishasema ni kanisa letu, umepora mamlaka ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakristo, jioni sana, wewe ni shabiki ama ni mfuasi? Kama nilivyoanza, wewe una upendo wa agape ama wa fileo? Kina baba, ukifanya kazi ngumu umepata 100,000, nyumbani kwa mama unafikisha shilingi ngapi? Maana hata saa zingine anaweza akajua kama umepata 100,000. Ni siri yako. Haleluya. Sasa wewe una upendo ama na upendo wa agape ama wa fileo? Mama, hebu chukua hii bwana. Na mama anasema mume wangu amebarikiwa. Hujajua alizoachilia nje huko. Na kina mama hivyo hivyo wana siri za kutosha. Tena siri ya mama ni mbaya kuliko ya baba. Kwa sababu katika Biblia, kati ya upendo baba na mama, mtu anayependa familia kuliko yoyote ni mwanaume. Halo, kina mama mnanisikia? Kina mama mnanisikia? Nyinyi mnasemaga kina baba hawapendi, sio? Kiumbe kinachopenda kuliko chenzake ni mwanaume. Unasema mtumishi unaongea kitu gani?
Nisikilize mfano ninaokupa na utakubaliana na mimi. Toka hapa nenda ujombani. Nenda ujombani umkute mjomba wako na mke wa mjomba ama na mama wadogo zako. Alafu angalia nani atakupenda zaidi. Wajomba, mama mdogo ataanza kukulinganisha na mwanae. Roho inamuingia, amefanikiwa kuliko kwangu. Kwa nini ameolewa kabla ya kwangu? Unaelewa picha hiyo? Mjomba atasikia raha. Atatamani kutembea na wewe na kukusikiliza. Hatamani kuwa na wewe, azungumze na wewe. Ni upendo ambao unaufili, unauona. Mimi sijui kama unanielewa. Achilia mbali tu kuwa na mume na mke. Upendo wa mwanaume ni halisi na unaonekana nje. Mwanamke akiwa na mtoto mmoja, alafu ana vitumbua vitatu na ameachiwa mtoto wa rafiki yake, na kwa kweli hana hela ya kupika, na vitumbua anavyo ndani vitatu, na ameachiwa mtoto wa jirani. Nafikiri mtoto wa jirani atakula kitumbua hapo? Atakula kitumbua? Unajua atakachofanya? Ingia ndani unywe maji, utamkuta rafiki yako hapo. Kula hapa alafu maliza. Wai. Sivyo alivyo mwanaume. Nisikilize, sivyo alivyo mwanaume. Mwanaume ni kiumbe ambacho kikiona kitu kinahurumia. Na ndio maana wanakufa bila kuelewa. Wanaamini amini vitu ovyo. Nakuta kashikwa na kabamedi huko, amesahau na familia. Ni kwa sababu tu ya moyo wake ulivyo. Kwa ni rahisi kunaswa. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Wangapi waliwahi kwenda ujombani wakawatazama wajomba na mama zao wadogo? Jifunze kitu kwao utaelewa. Kuna kitu unakiona, unakisikia. Sasa nyinyi sijui kama mnapenda familia. Kina mama, mlioolewa mnawapenda waume zenu? Kabisa. Kabisa kabisa. Moyo wako unakuchoma. Na mimi bahati nzuri nawaona na roho ni Mungu bahati nzuri ananipa. Roho Mungu ananiambia hapa kuna mtu ambaye ameshafika mahali anamwambia mume wake tulee tu watoto, sina namna. Yaani imekuchoka kiasi kwamba basi ameshamuua mume wake kabla ya muda. Bahati nzuri nilichojaliwa mimi ni macho ya rohoni. Roho wanavaa nguo nzuri, wanakuja pamoja kanisani, nguo zinafanana, lakini kiuhalisia mmoja akashamuua mwenzie moyoni, tena kwa maneno mabaya, amempiga na kumjeruhi. Haleluya! Na mko hapa mkisema Bwana Yesu asifiwe, unaitika amina, lakini katika uhalisia umeshamuua. Basi nikupitishe katika neno la Mungu. Nilikuwa nakupa utangulizi tu kidogo ili ujipime wewe unafaa kuwa Mkristo ama hufai kuwa Mkristo. Kuna sifa za kuwa Mkristo. Sifa ya kwanza, upendo, tena wa agape, utadhihirika kwako nje nje. Sifa ya pili ni kuwa mfuasi, sio shabiki. Mfuasi anakubali changamoto kuzikabili katika uvumilivu wote. Kanisa la Anglican, mababa mniruhusu niseme, watoto wenu hawa wanajua walikopita, kwa sababu mimi nimekuwa sehemu ya changamoto ya vita vyenu vya kanisa. Kwa sababu bahati nzuri wale wanaojiita Wayahudi na kama hapa wapo wengi wao, wale mapapa ni watoto wangu wa kiroho. Nimewasema vya kutosha. Walioko nje ya nchi, Marekani, Uingereza, naongea nao kila wakati.
Nimewasema vya kutosha. Ikafika mahali nikamwambia sasa ukiendelea laana iwe juu yenu. Tajua wenyewe. Sasa na nyinyi msiingie kucheza hiyo draft ya watu msiojua wanataka nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msiingie kwenye huo mchezo, mtapigwa supa bila kuelewa. Shetani yuko kazini na hujui shetani hawindi chochote, anawinda roho yako. Amina. Amen. Sasa leo nataka kusema juu ya jambo moja, juu ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Mzaliwa wa kwanza ni nani? Mzaliwa wa kwanza ni mtoto kwa tafsiri ya kawaida anayekuwa wa kwanza kuzaliwa katika familia. Wa kwanza kuzaliwa katika familia. Na maana ya neno mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho hutafsirika kama mlango. Maana yeye ndiye anayefungua tumbo la mama ama kiuno cha baba kwa ajili ya wengine waje baada yake. Huyu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Mtangulizi, mlango wa wengine. Hawawezi kuja kama hakuna mlango. Hatuwezi kutoka nje bila mlango. Kwa mzaliwa wa kwanza ndiye mlango. Anapokuwa ndiye mlango, maana yake anawakilisha vile vilivyo ndani. Kwa hiyo akitoka nje anatoka na sura ya vilivyo ndani. Anakuja navyo nje. Anakuja kutoa tafsiri ya vilivyo ndani. Haleluya. Nasema hivi, mzaliwa wa kwanza ni mtangulizi anayetangulia ili wengine waje, lakini pia ni mlango ambao unaruhusu wengine waliokuwa ndani waje nje. Lakini pia yeye ndiye anayeruhusu watu wengine kupita, maana mlango unaruhusu wengine kupita. Kwa hiyo akishazaliwa anakuja kuleta sura na tafsiri ya walioko ndani, wana nini, wamebeba nini na wakoje. Huyu ndiye anaitwa mzaliwa wa kwanza. Kibibilia nimesema anatafsirika kama mlango ama lango linalotafsiri yaliyoko ndani. Haleluya. Sasa mzaliwa wa kwanza anapokuwa amezaliwa katika familia, anakuja na asili na saba zote za baba na mama, anakuja kuzitafsiri nje. Maisha atakayoyaishi yote yanategemea aliyoyatoa ndani, yaani kwa baba na kwa mama. Anakuja kuyaonyesha nje, maana yeye anaibeba nasaba ama asili ya ukoo wake. Nafikiri naeleweka vizuri. Kwa hiyo akitoka mzaliwa wa kwanza anakuja kutafsiri maisha halisi ya kule alikotokea ndani. Haleluya. Huyo ndiye anaitwa mzaliwa wa kwanza. Wangapi hapo wazaliwa wa kwanza kwenye familia zao? I say wako wengi. Sasa sikiliza shule kidogo. Alafu utajiangalia wewe uangalie na mzaliwa wenu wa kwanza huko nyumbani. Ukoje? Kwa yeye anapokuwa amezaliwa anakuja amebeba vyote kujulisha umma kwamba sisi asili yetu ni hii. Maana yeye ni chapa ya wazazi. Kwa hiyo anakuja amebeba urithi wote wa kifamilia, anakuja nao nje. Anakuja Kisha vitu ambavyo baba ulitakiwa uvipitishe, vingine ukuvipitisha ni vya ukoo wako, inabidi yeye avipitishe, maana yeye tafsiri yake ameubeba ukoo. Lakini inawezekana vitu hivi havikupita kwako baba, vilikuwa kwa mdogo wako, kwa sababu wewe na mdogo wako ni damu moja. Anakuja kuvitafsiri mtoto wako katika mazingira ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema maneno haya? Pengine itakusaidia kidogo. Nataka tuangalie neno kidogo hapa ninalolisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalie katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15. Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Ama unaweza ukaandika mpaka wa 18. Maandiko yanasema hivi, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, unaweza ukasoma mpaka wa 18. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mnamjua huyo? Mnamjua huyo? Yesu. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Point. Imeanza na mzaliwa wa kwanza kwamba vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, lakini yeye kaonekana kumtafsiri Mungu. Unaona picha hiyo? Mzaliwa wa kwanza amekuja kumtafsiri baba yake kwa matendo na kwa maneno yake. Sijui kama naeleweka vizuri. Aliposhuka duniani Yesu kuishi maisha aliyoishi, alikuwa anatafsiri maisha ya baba yake kwamba baba ndivyo alivyo. Ndio maana alimwambia Filipo, unamuuliza baba yupi? Aliyeniona mimi amemuona baba, maana nimemtafsiri. Ni mzaliwa wa kwanza anayetafsiri asili ya ukoo wake. Mzaliwa wa kwanza anabeba nasaba za ukoo wake, maana yeye ni chapa ya nafsi za ukoo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na maandiko yanasema vitu vyote hushikana katika yeye. Kwa hiyo kama una mtoto ni mzaliwa wa kwanza, ujue maisha yako yote yanamtegemea. Kuna vitu vimeshikamanishwa ndani yake. Unaweza ukashangaa wakati kabla hujazaa mambo yako yalikuwa vizuri, lakini ulipozaa maisha yakawa magumu. Tafsiri yake ni kwamba mzaliwa wa kwanza amekuja kubadilisha mfumo wa maisha yako, ama kuonyesha ambavyo ulitakiwa uishi. Haleluya. Wewe unamwangalia ni mtoto tu, na kweli kwa hali ya kawaida ni mtoto, lakini hujaelewa katika ulimwengu wa roho ana kitu cha kuishi juu ya hatima ya maisha yako. Kuna vitu vya kawaida ambavyo unaweza usivipate ama ukapita kwenye maisha ambayo usingepita, ni kwa sababu ya mtoto ambao unamuona mtoto ama dada yako ama kaka yako, umeshikamanishwa kwenye maisha yake, na wewe hujawahi kusimama hata mara moja kwenda mbele za Mungu kuomba juu ya mzaliwa wa kwanza kwa kumimina dhabihu zako juu ya kichwa chake.
Ili yanayopita kwake mabaya yasikufikie wewe, ama kuyazuia yaliyo ya ukoo, maana atalitafsiri yeye. Tunaelewana vizuri hapo? Ngoja nikuonyeshe hapa. Maandiko yana kitu kingine atuongezea kupitia hili neno. Twende Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Kupitia hili neno ambalo tumeona ni mzaliwa wa kwanza, mtangulizi katika yote. Watu wengine hawajaelewa kwa nini Yesu alipokufa ilikuwa ni lazima wafu wafufuke, yeye atangulie. Soma tu pale vizuri katika kitabu cha Wakolosai, tusome mstari wa 18 ukiendelea. Ni mtangulizi hata katika wafu. Kwa hiyo ilibidi kifo chake, alipozikwa, alipokufa, wafu walifufuka, yeye akiwa kaburini. Wakazunguka katika Yerusalemu. Alipofufuka tu wafu wakarudi. Manake ni mtangulizi katika yote, hata mauti ni mtangulizi. Haleluya. Sasa angalia Waebrania sura ya kwanza. Waraka wa Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirisi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu mzaliwa wa kwanza wa Baba ni chapa ya nafsi yake, anawakilisha alionayo Baba. Kwa hiyo amebeba vitu vyote vya mbingu vinatafsirika ndani yake. Ndio maana huwezi kumuona Baba isipokuwa Mwana. Huwezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa Mwana. Ndani yake kila kitu kinatafsirika. Huwezi kumuomba Baba bila Mwana. Haleluya. Huwezi kufanikishwa na Baba bila Mwana. Hakuna shortcut hapo. Mungu ndiye aliandaa mfumo wa mzaliwa wa kwanza, kila familia, kila taifa na kanisa pia. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inasema aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Mrithi. Nini maana ya kurithi? Kurithi maana yake ni hali ya mtu kupewa kitu ambacho hakikuwa chake ila kikawa chake kihalali. Huyo ndio maana ya kurithi. Ni hali ya mtu kupewa kitu ambacho awali hakikuwa chake kikawa chake kihalali. Kwa hiyo yule aliyekupa kitu atahakikisha unapitisha vitu vyake. Ndio maana ukipewa jina la kurithi la bibi yako, lazima utaishi maisha yake, utapitisha vitu vyake, utaishi chini ya amri yake. Maana yake umepewa kitu ambacho hakikuwa chako, kinakuwa chako kihalali. Kama aliachika na wewe utaachika. Aliolewa ndoa 6, wewe unaweza ukaolewa 12. Kama alikuwa maskini na wewe utasota sana. Hautaweza kufurukuta kwa sababu wewe ni chapa ya nafsi yake. Umepewa urithi kubeba kitu ambacho awali hakikuwa chake. Unaweza kuwa unateseka ni kwa sababu ya jina la bibi yako ndio linakuhangaisha. Alikuwa mpagani, kila ukienda kwenye kwaya wewe mzinzi tu. Roho ya uzinzi inakuandama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Babu alikuwa mzinzi, wewe umebeba, umerisi, umepewa. Wewe ni chapa ya nafsi yake. Umepewa kitu ambacho awali hakikuwa cha kwako. Uko ndani na mwanamke unazalisha tena nje. Na mwanamke anakuhukumu bila kujua kwamba kuna nyakati unazipitia kupitia jina. Naye akizubaa tena na mtoto atakuja tena atafanya zaidi, maana vya kurithi vina nguvu zaidi. Akasome Biblia muone mtu anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako uone hata kizazi cha Yakobo. Ibrahim babu yake Alilala na mama wa kazi kwa kupewa na mkewe. Mama Sara Azai akampa Ibrahim, na Ibrahim jua ni mzaliwa wa kwanza wa mzee Tera, lango la mzee Tera ukafanyika ukorofi kwenye malango. Mke wake Azai akamwambia, mume wangu, hebu lala na huyu mfanyakazi tupate katoto kwake. Baba akamkubalia mkewe, lango likaingiza shida. Walizani ni tukio litakaloishia hapo. Tukio lile likapita na mtoto Ishmaeli aliyezaliwa akafukuzwa. Lakini aliyefanya huo ukorofi alikuwa mama wa ndoa, akakorofisha mume wake ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Mwanamke, kama umeolewa na mzaliwa wa kwanza, una mtihani, ukubali kweli kweli. Na mwanaume aliyeoa mzaliwa wa kwanza, una mtihani wa kufanya. Nisikilize vizuri ili kusaidia ujue namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim mtoto wa mzee Tera alikuwa mzaliwa wake wa kwanza. Maandiko yanasema mwisho wa siku Ishmaeli mzaliwa wa kwanza wa Ibrahim alibeba nasaba ya uzaliwa wa kwanza, lakini hakubeba cheo cha mzaliwa wa kwanza. Hakubeba haki ya mzaliwa wa kwanza, alibeba cheo. Kwa sababu kwenye familia unaweza kukuta kuna wazaliwa wa kwanza wawili, lakini haimaanishi nasaba inaondoka. Nasaba ni asili ya familia yako. Tuelewana vizuri eh? Isaka akaoa. Isaka akaoa. Isaka akabeba kitu cha mama yake, hakubeba kitu cha baba yake. Angalia point. Angalia point. Baba alikuwa na uzao kwenye tumbo lake. Hata alipopewa ajili alilala naye akapata mimba ya Ishmaeli. Lakini mama alikuwa tasa. Sio? Mama alikuwa tasa, Sara alikuwa tasa. Isaka alipooa alimuoa Rebeka, ambaye Rebeka kwao kuna uzazi. Lakini ghafla baada ya Rebeka kuolewa naye akawa tasa. Huo utasa aliupata wapi? Aliupata ndani ya Isaka mume wake. Maandiko yanasema katika ile Mithali, kama mnasoma 6 mstari wa 32. Kila azinie na mwanamke ana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedha yake haitafutika. Katika tendo la ndoa ukilifanya, kuna kitu unabeba cha yule mwanaume cha kwao kinaingia ndani ya maisha yako. Na kile cha kwao na mwanamke kinaingia ndani ya maisha yako, kinakupa shida. Na ndio maana ikasema, hata Biblia inasema katika ile Wakorinto kwanza 6 mstari wa 18, anasema kila atendaye dhambi hutenda nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa ni ndani ya mwili wake. Anasema ikimbieni zinaa, kimbia zinaa, kuna kitu ndani. Sasa angalia, huyu kaolewa. Baada ya kuolewa, kitu kilicho ndani ya Isaka cha mama, maana Isaka alikuwa anamtafsiri mama. Unafikiri kwa nini Isaka alimtafsiri mama? Nisikilize vizuri. Isaka alimtafsiri mama kwa sababu Isaka hakuwa mzaliwa wa kwanza wa Ibrahim. Mzaliwa wa kwanza wa Ibrahim alikuwa Ishmaeli. Kwa Ishmaeli amebeba nasaba za Ibrahim. Isaka ni mzaliwa wa kwanza wa Sara. Kwa hiyo Isaka anakuja kutafsiri maisha ya Sara. Hapo nimeeleweka? Akauleta utasa. Ameoa binti, binti kwao kuna uzazi, ghafla binti naye tumbo likafungwa. Kasome Biblia, nani aliomba utasa uondoke? Kwa sababu aliyekuwa anajua mazingira ya utasa ni Isaka, sio Rebeka. Kwa hiyo Isaka ndiye aliyeomba na Mungu akamuitikia, akalifungua tumbo la mke wake. Na mke wake sasa, kwa sababu ameshabebeshwa ile nguvu ya mume wake, akabeba mimba moja yenye watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna mtu mwingine ameoa wakati ameshazaa. Mtoto atakayekuja kuzaliwa atamtafsiri mama yake, wala sio wewe. Kama mama hajawahi kuzaa, wewe uliyetangulia kuzaa atabeba nasaba yako. Haleluya. Ndicho kilichotokea kwa mtu anayeitwa Isaka. Isaka katika maisha ya kawaida ya mwilini alitafsiri maisha ya mama yake.
Na Ishmaeli alibeba nasaba za baba, tabia. Sasa kwa sababu kosa lilifanywa na mama kwa mzaliwa wa kwanza, limeingia kwenye kizazi chake bila mwenyewe kujua. Kasome Biblia watoto wawili walivyozaliwa. Maandiko yanatuambia juu ya kuoa kwake Yakobo, wala tutaki kuzungumza habari za Esau. Maana Yakobo ndiye alibeba tena haki ya mzaliwa wa kwanza kwa kusaidiwa na mama yake. Angalia. Kaoa mwanamke, kamchumbia mwanamke anayempenda, hakumpata, akapewa mwingine. Ni mzaliwa wa kwanza, anatafsirika sasa, maana amepewa haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ni lazima apitishe asili yote sasa ya ukoo mzima, anaubeba. Anao yeye. Anao yeye sasa ukoo mzima. Kwa hiyo atatafsiri vya baba, vya babu, atatafsiri vya bibi. Sijui kama nimeeleka vizuri. Inabidi sasa abebe vya babu na abebe na vya bibi yake. Ndiye mjukuu anayebeba haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kuoa kwake. Maana wazaliwa wa kwanza sasa tabu zao zingine ziko kwenye kuoa na kuolewa. Haleluya. Anaoa, anapewa mwanamke kwa siri. Usiku amefunikwa, hamjui, anajua ni yule aliyemchumbia kwa kuchunga kondoo miaka 7. Anafunua nguo asubuhi, anakuta kalala na dada mtu, sio mdogo wake. Kitu ambacho alikuja kuambiwa alipoenda kumgombeza mjomba wake kule, akamwambia kwetu hii jambo halifanyiki. Haolewi mdogo kabla ya mkubwa, hata kwenye tafsiri zetu za kawaida. Unadhani kwa nini? Kwa mazingira ya kawaida mdogo akiolewa kabla ya mkubwa, mara nyingi ndoa yake itakuwa na shida na misukosuko kama mkubwa hajakupa ridhaa. Kwa tafsiri ya kawaida wanakuambia mpe kitu na akukubalie. Akikipokea kama sadaka umepona. Asipokipokea ndoa yako haiponi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwetu haifanyiki hivi. Haya, kama unamtaka na mdogo basi sota. Chunga tena, tukubaliane miaka 7 mingine. Naye alimpenda yule, akakubali kuchunga kondoo tena miaka 7 ili ampate huyu mdogo. Angalia alivyompata. Maandiko yanasema tumbo lake likafungwa mtu aliyempenda. Kwa hiyo nafsi ya bibi na babu ilimridhia Raheli, haikumridhia Lea. Kuna watu wengine huwa hawaelewi. Kuna ndoa nyingine zinapita kwenye changamoto bila kuelewa. Yawezekana asili za kwenu hazijamridhia mume wako. Utashangaa wanaume wengi hawana nguvu za kiume, wala hawajarogwa. Utashangaa kuna roho ya kukinai ndoa. Utashangaa kuna roho ya vita na ugomvi, mtu haeleweki. Shida ni nini? Katika ulimwengu wa roho hakuna makubaliano. Mlipendana mwilini, lakini rohoni hakuna maelewano. Aliyeriziwa katika ile ndoa alikuwa ni Raheli, sio Lea. Kwa hiyo Raheli ilibidi abebe aje kupitisha nasaba, maana zile nasaba hazitaweza kuingia ndani ya Yakobo. Inabidi awepo mtu aliyekubalika ili aje apitishe kitu ambacho bibi wa Yakobo alikifanya, ambacho babu wa Yakobo alikifanya. Kwa hiyo Lea hawezi kukifanya mpaka atokee Raheli. Kwa hiyo hakukuwa na namna, ilikuwa ni lazima Yakobo amsotee Raheli kwa sababu kulikuwa na nguvu inamuendesha. Ni lazima haya mambo yatimie. Kama unajidanganya kwamba hakuna vitu vya kulisi, unajidanganya. Na kama vitu vya kulisi hautafundishwa taratibu namna ya kutoka, umekwama. Kanisa sasa hivi limefuga wazinzi kupita hata watu wanaojiuza barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limefuga walevi wasioeleweka. Kanisa limefuga machizi yasiyoeleweka. Ukiwauliza watu wanatoaga hata fungu la 10, ni wezi, hawalileti halisi, hawaleti fungu la 10 kamili kanisani. Na amri wanaivunja. Mungu anasema usiibe, sio? Wangapi wezi wa fungu la 10 hapa? Nyanyua mikono nione. Mnataka kwenda mbinguni.
Sasa mnataka kwenda mbinguni, si mnataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema leteni zaka kamili. Unajua imefika mahali mpaka kanisa limefika mahali mababa hao wameona kuliko waibe kabisa, bora waibe nusu nusu. Wengine wanawekea mpaka kiwango cha zaka. Wizi tu. Wizi ni wizi tu. Hakuna nusu, hakuna robo. Wewe unapata mshahara wako 300,000, fungu la 10 ni 30,000, sio la kwako. Na lazima ujue kazi yake. Leo kanisa limetunza wezi kwa sababu wameishi maisha ya upagani ndani yao. Kuna nasaba za upagani. Bibi alienda motoni. Unafikiri huyu ataenda mbinguni? Wacha aende kanisa kusindikiza wengine kanisani. Tuna majambazi kanisani ya kutosha. Hayashiki bunduki, anamwibia mtu aliyewapa uhai. Anamwibia Mungu aliyewapa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na wakipiga magoti, Baba tuhurumie, tuhurumie. Oho, anasema analiangalia neno lake ili alitimize. Na kazi ya fungu la 10 hakuna asiyejua. Kazi yake ni nini? Kuleta utetezi kazini. Hauwezi kufukuzwa. Nyie hamjawahi kuona unaenda kwa waganga kazini, hata akiiba afukuzwe. Msara unakuangukia wewe. Wako watu wengi hapa mnafanya kazi za mahoteli. Mungu anasema unataka Mungu akubariki, si ndio? Mungu anasema kama hutakuwa mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, nani atakayekupa ya kwako? Lakini nyumbani kwako unakuta umejaza mashuka ya hotelini, vijiko vya hotelini, unapata chance unaiba, alafu unataka Mungu akubariki. Yupi huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu haibadiliki na wala hatabadilika kwenye neno lake. Unatandika shuka ndani, kumbe umeibia hotelini na wanakulipa mshahara. Una vijiko ndani, vitu ndani ni vya wizi. Unaenda mbele za Mungu Baba uonaye sirini, unamtukana Mungu. Haleluya! Inawezekana mpendi kusikia hayo, lakini lazima tupone. Umepata mshahara wako, unakimbia kwenda kusuka, kununua kitu kizuri. Kabla ya kitu chochote, cha kwanza ni lazima umpelekee Mungu. Fungu la 10 lile sio la kwako. Amri ya usiibe ni amri ya ngapi katika amri 10 za Mungu? Wanaanza kujikanyaga watoto. Ya ngapi? Ya 7. Ya 6. Usizini ya ngapi? I say mimi nakuachia kitendawili hapo. Baba amesema ya 7. Wewe amesema ya 6. Sasa jamani, hatujui hata amri. Yule jamaa alikosa mbingu. Alikosa mbingu kwa kitu kidogo. Aliambiwa wazijua amri. Mwalimu mwema, nifanye nini niuvisi ufalme wa Mungu? Bwana akamwambia wazijua amri. Yule jamaa akasema nimezishika tangu utoto wangu. Na kweli, unajua kushika amri sio mchezo. Sio mchezo kushika amri 10 za Mungu, lakini alizishika na Yesu hakumpinga. Alimwambia yes. Maana angekuwa hajazishika Bwana angemwambia unaogopa. Akamwambia umepungukiwa na hilo dogo, kauza ulivyo navyo unifuate. Yule jamaa ilimshinda, mbingu ilimshinda. Mbingu ngumu. Ngumu, ngumu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwazijua amri. Haya, kuna amri usiibe. Mimi sikwambia ngapi, maana nataka kuona Wakristo wanapigwa chenga ya mwili na vitu ambavyo ni msingi wako kabisa. Msingi wao. Wala sio mababa. Yaani nyinyi wala hata mtakiwi wakati mwingine. Kuna vitu vingine ambavyo wamefundishwa. Sio? Hawa mkufanya hiyo kazi, mmeifanya. Haleluya. Mungu amesema usiibe. Alafu wewe kwa makusudi umeiba. Na katika Malaki ametuambia 3:8. Nyinyi mnaniibia zaka na zabibu na mmelaaniwa kwa laana, naam taifa hili lote. Unaona nikitoa 30,000 ni nyingi sana kuipeleka kanisani kwa ajili ya fungu la 10. Hujaelewa fungu la 10 inafanya kazi gani? Kitu cha kwanza cha fungu la 10 Mungu analeta utetezi katika mazingira yako ya kazi ama ofisi. Hakuna mtu yoyote anaweza akakufukuza kazi ama akakushtaki na mashtaka akapata nguvu. Mtaona watu wengine hawafukuzwagi kazi. Msifikiri hawafukuzwi, hawafukuzwi kwa sababu wanavitoa kwa shetani na shetani analinda kazi zao. Maandiko yanasema pasipotolewa hakuna ondoleo. Lakini pia kazi nyingine ya fungu la kumi ni kuleta utetezi juu ya mazingira yako. Utashangaa kuna kikao hiki leo nilikuwa nijadiliwe. Kina yekeba. Lakini pia Mungu kukupa maarifa, kama ni kwenye biashara, biashara ikuu imedumaa, toa fungu la kumi katika faida, sio katika mtaji. Hata kama ni 200 ni 100, lakini iwe kamili. Kanisa linayumba tu kwa sababu watu hawajui wajibu. Tunatunza vibaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema wewe kibaka, lakini tafsiri ya neno ni kibaka. Sio? Si Bwana anatusema ili tupone? Mimi nikikupaka mafuta sijakusaidia. Sijakusaidia. Wakristo ni wezi kabisa, wanaitwa Wakristo. Na mimi nikwambia Mkristo ni nani? Ni yule anayemfuata Yesu kwa maneno na kumkiri kwa matendo. Sio? Sasa wewe kama hujamkiri kwa maneno na matendo, wewe ni Mkristo? Wapendwa, wewe ni Mkristo? Hili jambo linatokea na kutafsirika kwenye maisha yetu ya kawaida. Sio rahisi utoke kwenye mazingira ya kurithi kama wazazi hawakuwa waaminifu kwenye hilo eneo. Huenda babu na bibi walitoa malimbuko na zaka zao kwenye pombe, kwenye vilabu na kwenda kuonga. Hakuna namna ambavyo utaweza kulisaidia kanisa zaidi na wewe utaishia kule. Maana unakuja kutafsiri maisha yao. Mwangalie Yakobo. Alipoolewa tu Raheli, maandiko yanasema akawa tasa, ambaye kwao kuna uzazi, kwa sababu Lea tayari anazaa dada yake, sio? Yeye utasa akautoa wapi? Kwa sababu ni kitu kinabidi kisafiri kwenye vizazi. Yeye akawa tasa. Anaanza kubeba vitu vya bibi ili aje avipitishe bibi yake na kijana, maana ameolewa na mzaliwa wa kwanza. Alipoona azai, angalia kitu cha ajabu, hakuwaona watoto wa dada yake kama watoto wake. Akamwambia mume wake, hapana, kwa sababu sizai, zaa na mfanyakazi wangu, nipate mtoto kwa mfanyakazi wangu, watoto wa dada yake si wa kwake. Anaanza kuvivuta vile vitu vya bibi na vya kurithi vina nguvu zaidi. Yakobo akawa mkali, lakini mwisho wa siku akasalimu amri kwa sababu hana namna. Akaletwa mfanyakazi akalala naye. Hakuishia hapo, na huyu mkubwa alivyoona mdogo wangu kafanya kitu hiki, sasa hapa ni mashindano, na wewe mfanyakazi wangu njoo, baba uko wapi? Zaa na huyu, vinginevyo najiua. Baba kawekwa katikati. Babu alizalisha mmoja, yeye anaenda kuzalisha wawili. Baba alizaa mtoto mmoja, babu alizaa mtoto mmoja nje, huyu anazaa wanne. Lakini haishii hapo, angalia watoto wake. Maandiko yanasema Ruben mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, ndiye mtoto wa kwanza wa Yakobo kutoka kwa Lea. Akabeba lango la uzinzi kwa ndugu zake. Maana maandiko yanasema alikinajisi kitanda cha baba yake, alilala na mama yake wa kambo. Kati ya hao wafanyakazi mmoja wao akapoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, akabeba nasaba. Na kwa sababu ndani ya mzaliwa wa kwanza kila kitu kinashikamanishwa, roho ya uzinzi ikaanza kuandama watoto wa Yakobo. Msome mtu anaitwa Yuda, mtoto wa Yakobo, alilala na mama mkwe wake. Ndiyo Biblia. Lakini mtoto wa Yakobo sasa, mtoto wa Yuda, mjukuu wa Yakobo, naye akalala na shemeji yake Dina, mtoto wa kike wa pekee wa Yakobo, akabakwa. Yusufu gereza, Yusufu naye mpaka anaenda kutiwa gerezani.
Shtaka lake kubwa ni uzinifu na wala hajazini, lakini ile roho inamwandama, vitu ambavyo vimetoka kwa nani? Kwa mzaliwa wa kwanza Rubeni. Amekuja kutafsiri maisha ya babu kwa ajili, amekuja kutafsiri maisha ya kina Zilpa au wafanyakazi wote wa wake zake Yakobo. Kwa hiyo lango la uzinzi, mtambo wa uzinzi ukawekwa ndani ya Rubeni, na Rubeni akasambazia ndugu zake. Kitu hiki kikaiandama familia nzima. Najaribu kukuonyesha mzaliwa wa kwanza kama mtangulizi wa kila kitu. Kitu cha kuambukiza, Biblia inasema kiko ndani yake, kiko ndani yake. Na adui anapokuwa anakuja, adui ashindani na kila mmoja kwenye familia. Adui anashindana na lango, yaani mzaliwa wa kwanza. Si kila mtoto ana vita. Unaweza kuwa na watoto watatu, lakini mmoja ana vita kubwa zaidi. Ukitaka kujua ninachokisema, mnasomaga Zaburi ya 24 mstari wa 7 hadi wa 9. Maandiko yanasema, inua vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu ni nani? Ni Bwana wa milele, sio? Sasa angalia hilo neno. Chukua mtoto wa kwanza, nenda kamweke darasani na mtoto na mdogo wake, alafu angalia matokeo ya mtihani. Mdogo atamcharaza mkubwa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unaelewa ninachosema. Waliosoma na wakubwa zao wanajua. Waweke darasa moja, alafu fuatilia matokeo yao kwenye mtihani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapokuja haji kumshambulia mtoto kama mtoto, anakuja kushambulia lango ambalo litakuja kutafsiri maisha yako wewe. Kwa ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna kitu ambacho kinasambaa kwa wengine. Sikiliza nikuonyeshe hili neno katika kitabu cha Kutoka 4:22. Kutoka 4:22. Kutoka 4:22. Maandiko yanasema hivi. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 hadi 23 kama unaandika. Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Sikiliza maneno haya. Israeli, Israeli. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Wanasema Israeli ni mwanangu mimi. Farao, nenda kamwambie Israeli. Nenda kamwambie Musa, kamwambie Farao amwachie Israeli mzaliwa wangu wa kwanza. Kamwambie amwachilie mzaliwa wangu wa kwanza. Yaani kumbe hapa Farao alikuwa amemkamata Yakobo. Tunaelewana vizuri? Alikuwa amemkamata nani? Yakobo. Ndiye alikuwa ameshikiliwa. Kwa sababu Israeli ni Yakobo. Alipopigana na malaika alimuuliza jina lako nani? Akamwambia mimi ni nani? Akamwambia mimi ni nani? Akamwambia mimi ni nani? Akamwambia mimi ni Yakobo. Akamwambia utaitwa Yakobo tena bali utaitwa Israeli. Kwa hiyo aliyekuwa mateka pale alikuwa ni Yakobo. Walikuwa wengi lakini wanatafsirika kupitia mtu mmoja ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Mungu alipokuwa akitazama lile kundi, alikuwa angalii kundi, alikuwa anaangalia mzaliwa wa kwanza anayeitwa Yakobo. Na kwa tafsiri yangu kwamba Yakobo hapa alikuwa ameshakufa.
Na watoto wake wakina Manase na Efraimu wameshakufa, hawapo. Na Yusufu ameshakufa. Watoto wa Yusufu wameshakufa. Kiko kizazi kingine. Lakini katika ulimwengu wa roho, lango la mzaliwa wa kwanza halifi. Kwa hiyo kilichokuwa kimekamatwa hapa ni lango la mzaliwa wa kwanza, ili nguvu ya Mungu na Injili na utukufu wake usiwafikie watu. Kwa Bwana alipokuwa anakuja kuokoa pale, alikuwa anakuja kuokoa lango la wokovu ambalo Farao alikuwa amelishikilia. Nimekueleza habari za Yesu kuwa yeye, naenda kumalizia, kuwa yeye amerithi jina kutoka kwa Baba. Kwa mujibu wa maandiko haya, jina la Yesu alikuwa la kwake. Kama Ibrania tumeona pale anasema amerithi jina. Jina ni gani alilolirithi? Ni la Yesu. Ili jina la Yesu alikuwa lake, lakini kitendo cha kurithi akapata kuwa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kamili. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yamethibitisha hapa. Amerithi, amerithi, amepewa kihalali. Kwa lile jina lina nguvu ya kutenda kazi ndani yake. Wote walitabiri Emanueli, walitabiri juu ya Masihi, lakini hakuna aliyetabiri jina la Yesu, maana lile lilitoka juu mbinguni likashuka chini. Kwa nini? Kwa sababu jina lilikuwa ni la Baba mwenyewe, akampa mwanaye. Na maandiko yanasema amerithi jina. Na kama unataka kupata ushahidi, wewe ingia katika Injili ya Yohana, utaona vizuri sura ile ya 10 na mstari wa 25, sura ya 17 mstari wa 11 na ule mstari wa 6 pia. Yesu akibainisha, Baba, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa. Jina la Yesu alikuwa lake, lilikuwa ni la Baba, ila alipolisi akapata nguvu. Sasa nasema kidogo juu ya mzaliwa wa kwanza hapa, afu tuombe. Maandiko yanaposema katika ile Zaburi ninasema, Zaburi ya 24 mstari wa 7 hadi wa 9, kwamba inua vichwa vyenu enyi malango ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mzaliwa wa kwanza katika ulimwengu wa roho kichwa chake kiko wazi, kwa sababu ni lazima apitishe vitu vya Mungu ama vitu vya ukoo kuja kwa wengine. Sasa fuatilia asilimia kubwa ya wazaliwa wa kwanza, kwa sababu vichwa vyao si vyepesi kuachishwa. Kama mzazi hajajua namna ya kumpeleka mzaliwa wa kwanza mahali mbele za Mungu, akamkabidhi kama lango, utakwama na utajua kwa nini umekwama. Yakobo alivyopata njaa ikawa nyingi katika nchi, na ukumbuke Yakobo ni mzaliwa wa kwanza, naye kashazaa, na alipozaa lango lake mzaliwa wa kwanza Rubeni akazini, haki akaipoteza ikaenda kwa Yusufu. Yusufu akahesabika kama mzaliwa wa kwanza katika haki. Hakuna namna ambavyo Yakobo angeweza kupona njaa mpaka ampate Yusufu alipo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ndiye anayesaidia maisha yako kusimama, ama anaweza karangusha maisha yako wewe, akafanya maisha yaharibike. Mfumo wa maisha ya Yakobo uliharibiwa na Rubeni. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi uende kwa Yusufu. Nishaambiwa juu ya muda hapa, lakini nataka kukuambia waangalie wazaliwa wa kwanza kwenye familia yako. Wengi wao hawafanikiwi. Hawafanikiwi. Bahatika kuolewa, ndoa ni mbinde. Nyinyi mlioolewa wazaliwa wa kwanza, omba sana. Kasome Biblia utaelewa ninachozungumza. Kwa sababu nasaba na asili zote za ukoo zinakufuata. Lakini wengi wakifanikiwa huwa wasaidii nyumbani. Akitoka nyumbani mzaliwa wa kwanza huwa ni wagumu kurudi. Wagumu kurudi. Kwa nini? Kamsome vizuri Yusufu alipopata haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Akaenda kule na akawa waziri mkuu.
Kumbuki kwamba kwetu ni wapi? Kanaani. Ana cheo kikubwa baada ya Farao. Yeye alikuwa na namna ya kusema bwana, nisindikizeni niende kwetu. Wazaliwa wa kwanza wengi hawakumbuki kurudi nyumbani, hata kusaidia tabu kama wakifanikiwa. Lakini wengi wao hawaolewi, wanazaliaga nyumbani. Wengine walevi wananyang'anyana ugali na wazazi, wako pale, ni fujo. Vichwa vyao ni malango. Na akifa mzaliwa wa kwanza, mtapita kwenye wakati mgumu, kwa sababu lango lishabeba mauti. Ndio maana aombolezewi kama mtoto mwingine, yeye ni siku 14. Unaweza ukamdharau dada yako au kaka yako anayeelewa. Nataka nikwambie, inawezekana yeye amefunga maisha yako, uendelee kuteseka. Amua, nenda mbele za Mungu, achilia sadaka ya malango ya mzaliwa wa kwanza, kwamba Mungu haijalishi kwetu alifanya nini, huyu ndiye anayetafsiri maisha yetu. Yawezekana mimi nisingekuwa na maisha niliyo nayo. Nainua sadaka yangu, achilia kichwa cha mzaliwa wetu wa kwanza, na jinasua kutoka kwenye vitu alivyovibeba. Lazima utatoka tu. Mfano ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuambia watu kwamba kanisa la Anglican Zanzibar ni mzaliwa wa kwanza, ni lango. Vita yake ni tofauti na vita ya kanisa lingine hapa Zanzibar. Mnaweza msielewe mkafikiri vita ni ya watu tu wenye tamaa. Katika ulimwengu wa roho ni lango la imani hapa. Kama kanisa la Anglican lisingeshambuliwa rohoni, maana yake hata Islamic isingekuwa na nguvu hapa. Sio kama naeleweka vizuri. Lakini angalia watu walioshambuliwa sana na roho ya Islamic ni Anglican. Sijui kama naeleweka vizuri. Wajuaji wote wako Anglican. Saa zingine mpaka waganga mnao. Wale wanaoruka na kupaa mnao. Na kanisani wa kwanza tena unakuja kukomunika, unaona kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, mzaliwa wa kwanza anashambuliwa ili lile alilolikusudia kulipitisha kwa ajili ya wengine lisipite. Kwa hiyo anakuwa sababu ya watu wengine kuishi kwenye nyakati ngumu. Mtashangaa makanisa yanatoka nyuma yanakuwa, lakini hata kukua kwenyewe baada ya kumalizi ile vita na nguvu iliyoko hapa ya kidini. Kwa nini? Kwa sababu aliyetakiwa kusimama kwenye nafasi ni mzaliwa wa kwanza. Sasa naye amepigwa, amelewa, ajielewi. Na hata Wakristo hawajawahi kwenda mbele za Bwana kujua wao ni malango ya imani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yatakusaidia. Anza kutafsiri maisha ya mzaliwa wa kwanza kwa upande wa mama yako. Angalia maisha ya mzaliwa wa kwanza wa baba zako. Angalia mzaliwa wenu wa kwanza yukoje. Kwa sababu hakuna namna, lazima roho ya uzinzi itawafuata. Na wengi wazaliwa wa kwanza ni wazinzi. Hii ni formula ya kibibilia. Yakobo alipochukua haki ya mzaliwa, Daudi alipochukua haki ya mzaliwa wa kwanza, nini kilipita juu yake? Suleiman alipochukua haki ya mzaliwa wa kwanza, nini kilipita juu yake? Msome Rahabu, shujaa wa imani, lakini Biblia inamuita kahaba. Na sio hawa wanaojiuza 10,000 20. Huyu alikuwa anakaa kwenye ukuta. Maana yake ukuta tunazungumza habari ya ikulu. Ni kahaba ambalo mfalme analiheshimu. Hata alipotunza wapelelezi, Biblia alipotunza wale wapelelezi wa ile nchi, Biblia inasema mfalme hakutuma watu ovyo kumkamata, walituma watu special kwenda kumuoji. Maana yake alikuwa anaingiza fedha nyingi za kigeni. Ni kahaba alikuwa anaheshimika ndani ya nchi yake. Si hawa malaya wa leo, hata mwenyekiti wa serikali za mtaa mjui wala shehe amfahamu. Anajiuza kwa 20,000 30. Maandiko yanatuambia shetani alimletea roho ya uzinzi Rahabu, akambana kwenye malango ya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu Rahabu ndiye alikuwa amebeba funguo za wokovu wa familia yake. Familia ikamtenga, ikaona haifai. Na ndani yake alikuwa na imani, japokuwa Alikuwa amekwama kwenye uzinzi. Kwa nini? Na Mungu akaamua kumlinda. Kasome vizuri Biblia. Mungu alipokuwa anamtuma Yoshua Yeriko, hakuwa na shida na Yeriko. Mungu alikuwa na shida na mtu anaitwa Rahabu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Rahabu katika uzinzi wake alikuwemo mtu anaitwa Daudi mfalme. Mimi sijui kama unanielewa. Daudi ni uzao wa Rahabu. Kwa hiyo Mungu asingeweza kumwacha katika uzinzi. Alikaa akaona hapa ndiyo njia pekee. Alipoona apeleleza akajua hapa ndiko kuchomoka kwangu katika uzinzi. Lazima nitoke. Na angalia ishara waliompa. Wakamwambia funga kamba nyekundu kwenye ukuta, kwenye dirisha lako. Kamba nyekundu inawakilisha damu ya Yesu Kristo. Funga pale. Tutakapoona ile alama nyekundu, sisi hatutaangamiza. Kasome vizuri kule Misri. Bwana alivyomwambia Musa apake damu kwenye mimi ya mlango. Malaika yule atakapoona ile damu hataingia ndani kuangamiza. Sasa na sisi tutakapoona ile kamba nyekundu hatutaingia. Rahabu anaenda kupona kutoka kwenye mazingira ya uzinzi, kwa sababu Mungu alishajua hakuna namna ya kumsaidia. Wazazi wamemtelekeza, ndugu wamemtenga, lakini ndani yake amebeba kwa ajili ya familia na ukoo mzima. Ana kitu anacho. Unaweza ukafika mahali ukasema yule alishatuchosha. Nataka nikwambie ana kitu kwa ajili yako. Usije ukamdharau mzaliwa wa kwanza, ana kitu kwa ajili yako. Usije ukaomba ndoa yake ife, ikifa wewe una usalama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, shetani anaponyanyuka akaja katika vita, anakuja kwenye vita kwa sababu anajua pale pana mlango wa wokovu kwa ajili ya ukoo. Ili ni uharibu analeta ulevi, ili ni uharibu analeta uzinzi. Ndio maana wazaliwa kwanza wamekwama, wengine wakiondoka wakaenda mbali. Kinachotokea ni kwamba wakumbuki nyumbani. Kwa fuatilia wazaliwa kwanza waliosafiri wakahama nchi, wakaenda kwenye nchi za ng'ambo, kama wanarudi ni mbili ya kuwarudisha, na mwingine vinaweza vikatokea vifo vingi na asirudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapomwona mtoto wako katika ulimwengu wa roho, katika Biblia anatafsirika kama lango, mzaliwa wa kwanza ambaye ndani yake atakuja kupitisha kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Usimdharau mtoto. Unaweza ukafika mahali ukasema mtoto amenichosha tabia zake, mtoto huyu ni mwizi, mtoto huyu anisikini mtukutu. Nataka nikwambie shetani anamshambulia kwa sababu anajua katika ulimwengu wa roho huyu mtoto ana kitu amebeba kwa ajili ya maisha yako. Na wewe ukashindwa kumuombea, ukaanza kumpiga na kumkemea vibaya, ukamnenea maneno magumu. Na juzi tulifundishana habari za maneno. Ukamfunga mtoto wako kwa maneno bila kuelewa huyu ni lango. Ni lango, ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Shetani hufanya vita katika malango. Si kila mtoto ana vita. Unaweza ukafika mahali ukasema majaribu haya kwa nini yamening'ang'ania? Ukiona umeomba hujafunguka, kila ukiomba ufunguki, nenda mbele za Mungu. Mungu, ombea mzaliwa wako wa kwanza. Ombea mzaliwa wenu wa kwanza, kwa sababu yawezekana kupitia yeye ndiye ametunza store ya mapepo. Mimi sijui kama unanielewa. Muombe mzaliwa wenu wa kwanza. Maisha yaendi, yaendi, yaendi. Maandiko yanasema kila kitu kinashikana ndani ya mzaliwa wa kwanza. Yuko wapi? Anafanya nini? Mara ngapi umeomba? Hao Wakristo ni mashuhuda nyinyi. Sio rahisi kuombea mababa. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mzaliwa wa kwanza kwenye kanisa. Anaweza akasimama hapa akasema jamani mniombee. Jamani mniombee. Lakini kwa kweli ukiingia kwenye maombi hata dakika mbili hazifiki. Nguvu ya kumwombea haipo. Si kazi rahisi kumwombea mzaliwa wa kwanza. Nasema sio kazi rahisi. Si kazi rahisi. Kumwombea mchungaji wako ni ngumu. Anaweza akasema mniombee, Kwenye maombi inachukua dakika 2-3, maombi hayapo, yamekatika, uwepo haupo. Kuna watu wengine hapa wamerisi majina. Nimeambiwa kuna watu wanaingia kazini saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inabidi tukatishe mafundisho kwa ajili ya maombi. Wako wazaliwa wa kwanza wengi wamebanwa matumbo yao kama Rahabu. Wengine wamebanwa kama Sara. Kuzaa kwao ni changamoto. Lakini wengine wamezaa, lakini kila wakizaa watoto ufahamu haukai sawa. Haleluya. Mkiangaliana kwenye familia hakuna wa kumsaidia mwenzake. Hujaelewa unachokifanya. Nenda mbele za Mungu. Kama malango yameshikiliwa, Farao kayabana, bila Mungu kuyaachilia hakuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja hapa anakuwa na mzaliwa wa kwanza, aangalie maisha yake. Anaanza kahangaika kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Ni changamoto alizonazo, si kila kitu unaweza kukwambia. Wanaume wengi wazaliwa kwanza wanajijua, wanazaaga hata kabla. Amina. Wengi kabla hawajaoa ishakuwa na mtoto. Hata wakina dada. Mzaliwa wa kwanza na shida zake nyingi. Lini umeenda mbele za Mungu kujua lango letu limefichwa kwake? Hakuna Mungu namna atakavyoifikia familia bila kutumia mzaliwa wa kwanza. Ni kanuni yake. Ni kanuni yake kupitia mzaliwa wa kwanza. Huyo unayemdharau, huyo unayemnyoshea kidole, tumesema asikii. Mungu hawezi kufikia wengine, lazima apitie lango. Kuna watu wengine wanamtazama Yesu kama mwokozi wa ulimwengu, sio? Ukimtazama Yesu kama mwokozi wa ulimwengu, ataishia kukuokoa roho yako. Alafu ukimtazama Yesu kama mzaliwa wa kwanza, kuna vitu vitatoka ndani ya mzaliwa wa kwanza vitakufikia. Tunaelewana vizuri? Hili eneo ni muhimu sana. Hili eneo ni muhimu sana. Kuangalia mzaliwa wa kwanza kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Nenda mbele za Mungu, mimina sadaka yako, ombea mzaliwa wa kwanza ili alivyovibeba vibaya visikutese wewe. Nakwambia utatafuta mchawi, utatafuta mganga, utamuona. Malango yenu katika ulimwengu wa roho yamekamatwa, hauna namna wewe ambavyo utatoka. Ndio maana wengi hawafiki mbali, wanashindwa kuelewa kwa nini hawafiki mbali. Ombea mzaliwa wenu wa kwanza. Ombea mtoto wako mzaliwa wa kwanza. Kama hujamuombea mtoto wako mzaliwa wa kwanza, kuna baraka zitafungwa kwake, kwa sababu yeye atakuja kutafsiri maisha ya ukoo wako kwamba ni maskini. Baba ulikuwa na kazi, utashangaa kazi imekufa. Mtoto amekuja kutafsiri umaskini wa ukoo. Kazi zako zinaharibika, biashara inaharibika, madeni yanaingia, hujarogwa. Ni kwamba mtoto aliyezaliwa amekuja kutafsiri maisha halisi ya ukoo, kwamba lango lililokuja lazima lipitishe umaskini. Wewe kupitisha, mtoto anapitisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unafika mahali unasema kwa nini ndoa imekufa? Mtoto mlipomzaa, mtoto amekuja kuwakilisha kwamba ndoa hii haitakiwi kuwepo, kwa sababu kwetu tabia ni kuacha na kuachika. Lazima hii ndoa ife. Shida ni nini? Hujajua namna ya kumwombea mtoto mzaliwa wa kwanza, ili Mungu ili baraka lango alitumie katika mema, sio mabaya. Adui atapandikiza kitu, utashangaa ghafla wewe na mume wako mnageuka kuwa Taliban na Marekani, hapaeleweki ndani. Shida ni nini? Lango adui kalikamata, hakuna namna itapitisha neema. Kuna vitu vingi tumekwama bila kujua kwamba mzaliwa wa kwanza amevibeba. Mungu wakati anataka kuiokoa dunia, ilibidi Farao amwachilie mzaliwa wa kwanza. Kama Farao asingemwachilia mzaliwa wa kwanza, tungekuwa tuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui mzaliwa wenu wa kwanza ameshikwa kwenye nini, lakini maisha yake yana kitu yanakuambia. Ndio maana ukiwafuatilia wengi wazaliwa wa kwanza wanaumwa vichwa, wengine matumbo sana, na wengine miguu. Ni watu wa kuugua ugua saa zingine.
Bwana Yesu asifiwe. Halo, unanielewa? Wangapi wameelewa? Kidogo. Umejua umuhimu wa mzaliwa wa kwanza? Mimi nimekufundisha somo la mwezi mzima, najaribu kudokoa dokoa kidogo kidogo, sijui kama utaelewa vizuri, lakini itakusaidia. Angalia mzaliwa wako wa kwanza. Wengi wanajua kina baba wamesomesha hao watu wazima hao. Mzaliwa wa kwanza amefika level fulani ya elimu, mambo yameanza. Ni watu ambao mapepo waandama sana. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ikuongoze kujua namna ya kwenda mbele za Mungu, kumuombea mzaliwa wenu wa kwanza mliyezaliwa naye, kumuombea mzaliwa wako wa kwanza uliyemzaa. Kuna muunganiko wa kiroho. Hata wakati Israeli anaambiwa achinje mwanambuzi, anaambiwa apake damu kwenye miimo ya mlango wake na milango ya baba zake kwa kila nyumba. Kwa hiyo kwenye familia moja unaweza kukuta kuna wazaliwa wa kwanza 10. Na kila mmoja ana kitu cha kupitisha, kwa sababu kaka yako wewe ana mzaliwa wa kwanza, lakini dada yako naye ana mzaliwa wa kwanza, na vyote vinabebwa. Tumeona hata walioolewa wanakuja kupitisha vitu vya mahali walikoolewa. Haleluya. Na wengine mnajua kupitia uzinzi mnaofanya, mnafahamu huyo unayetembea naye ni mzaliwa wangapi? Maana Roho wa Mungu ananionyesha kuna uzinzi sana hapa kanisani. Watu wenu wanahitaji rehema. Mnahitaji rehema wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja roho ya uzinifu huko. Sio humu, huko. Haleluya. Na vingine sio vya kwako, inawezekana vinapitia nini? Wazaliwa wa kwanza hawa hao. Ndio maana mtu akitenda kosa usimlaumu. Huwezi kujua kwa nini anakosea. Unanielewa vizuri? Huwezi kujua kwa nini. Hapo mbona amewashuka? Au nimegusa penyewe? Najua saa zingine usiguse kwenye skrini za watu. Ukibonyeza hapo pana shida. Alarm zinalia. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa wanatakiwa kujua Bwana Yesu anasifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua injili ikikuchana chana ndo raha eh? Kuliko kupakana mafuta, bora tuambiwe ukweli tupone. Bora tuambiwe ukweli tupone. Sasa wewe ukitaka usisemwe, mwana mpendaye baba umrudi. Sasa yawezekana mambo yanayopita kwako sio ya kwako. Pengine ametunzwa kwenye marango na unapita kwenye eneo usilolijua. Nimekwambia Yuda alilala na mama mkwe wake. Wewe fikiria, ameoa alafu anatembea na mama mkwe. Ni shida ni nini? Kupitia Rubeni naye anateseka kwa sababu ya baba na babu. Rubeni analala na mama yake wa kambo. Ni familia ya wacha Mungu hii. Ni familia ambayo imembeba Bwana. Lakini inafika mahali kuna roho zinawahangaisha. Ndio mfalme Mtume Paulo akasema katika kitabu cha Warumi, katika Waroma kule 8 kuanzia 14 kule, aliposema ole wangu mimi, sijui nilifanyalo. Lile nilipendalo silitendi, bali lile nisilolipenda ndio ninalolitenda. Akasema ndani yangu naifurahia sheria ya Mungu, lakini ndani ya mwili wangu kuna sheria nyingine inapingana na kitu kilichoko ndani. Unampenda Mungu lakini unajikuta umekwama. Kuna kitu unatamani ungefanya kwa ajili ya Bwana, lakini kuna roho inakuja inakuzuia. Nataka nikwambie, sio wewe, kuna roho imekufunika, na hiyo roho ndio inatakiwa iondolewe, uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako hapa atakupaka mafuta, atakubembeleza, lakini mimi ni mwalimu, sitakubembeleza. Kazi yangu ni kuchokoza. Unajua baba alivyo kwa mtoto, usilie, usilie mwanangu. Lakini mimi nakwambia zinaa inakupeleka motoni. Haijalishi imetunzwa kwenye mzaliwa wa kwanza. Utakachoulizwa ni lini umeenda mbele za Mungu kumimina dhabihu juu ya malango ya mzaliwa wa kwanza, ukaita damu ya Yesu Kristo Ile iliyoshuka kumsaidia Rahabu leo anaitwa shujaa wa imani kahaba, kwa sababu alipoona wapelelezi aliconnect imani, akatoa dhabihu ya kuyagharimu maisha yake ili atoke kwenye uzinzi. Na leo tunazungumza habari za Daudi, leo tunazungumza habari za Suleimani. Daudi ndiye mfalme pekee aliyepakwa mafuta mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Rahabu asingejua, sina msaada, wazazi wamenitenga, sina namna, na mimi natamani kuacha, lakini siwezi kutoka, na nchi hii inanifanya mimi kuwa mtumwa katika ukahaba. Alipoona nafasi aliitumia. Wewe umepata nafasi, itumie. Achilia dhabihu zako za mzaliwa wa kwanza. Njoo kwa baba zako hawa, beba dhabihu yako kwamba nimekuja kukomboa malango yangu, nimechoka kuishi kwenye umaskini, nimechoka kuishi kwenye uzinzi, nimechoka kuishi kwenye upagani, natamani kumuona Bwana akijifunua kwenye maisha yangu. Lazima Bwana atajifunua tu. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mimi nimemaliza. Ingekuwa ni semina ndio ningesema ngoja nifundishe hatua kwa hatua. Hapa nafanya general kwa sababu sina namna. Tunaelewana vizuri eh? Sasa tunaenda katika maombi ili tumuombe Mungu juu ya nasaba za kurisi. Na wangapi wamelisi majina? Wangapi wamelisi majina hapa? Kumbe wengi eh? Amen. Basi tunaenda katika maombi ya pamoja. Kadiri Mungu atakavyotuongoza ndivyo tutakavyotenda. Na tunachoamini Roho Mtakatifu yupo. Basi wewe jiachilie. Tutaimba wimbo huu wa kuabudu, kisha tutaomba wote, na yale ambayo Bwana ataniongoza nikupitishe, nami nitakupitisha. Lakini pia katika Zaburi ya 25 nitakupitisha hapo katika maombi. Basi tutaabudu wimbo huu. Kama mpiga kinanda ataweza kusikia na kupiga sawa, na kama ataweza tutaenda pamoja hivyo hivyo. Haleluya, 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 amen, haleluya, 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 amen, haleluya.
Wastahili Yesu, wastahili. Imba, utasikia nguvu za Bwana zinakutembelea, utasikia uwepo wa Bwana unakushukia. Jiachilie. Wastahili, wastahili, Yesu, utukuzwe, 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 Yesu, utukuzwe, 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 Yesu, watupenda, watupenda, Yesu, watupenda, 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 Yesu, wasamehe, wasamehe, wasamehe. Oh, asante Yesu, asante kwa damu yako. Watakasa, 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 Yesu. Oh, Yesu. Uniguse, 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 Yesu. Yesu akuguse, akuguse Bwana, akuguse Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Asante Jehova Shama, asante Adonai, asante Elikibo, asante Jehova Rafa. Kuna watu wana maumivu ya familia, kuna watu wana maumivu na maisha, kuna watu Bwana wanateseka wanapotazama maisha na familia zao. Kuna watu hawajui wanatokaje kwenye hali walizo nazo. Kwa nje wanacheka na kufurahi, lakini mioyo imeraruliwa, wamebeba uchungu na maumivu mazito, hawajui wanatokaje katika huo msiba. Tumeimba wimbo huu wa ushindi, lakini tumeomba Bwana katika wimbo huu uwaguse wale ambao wamelaluliwa mioyo. Uchungu umeleta ukungu kwenye maisha, hakuna wanalolifanya. Simama. Mioyo imeraruliwa, mioyo imeumizwa, hawana furaha. E Bwana, e Bwana, jidhihirishe juu yao, jifunue mahali hapa mchana wa leo, jifunue mchana wa leo. Wengine wamefungwa na mizimu ya ukoo, wengine wamefungwa na laana za kurithi, na wengine wamefungwa na mapepo.
Ya kutupiwa, na wengine wamefungwa na majini. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Kuna wengine wako kwenye vifungo vya bibi zao, mizimu ya ukoo imewang'ang'ania, imepiga mihuri mikono yao, imepiga mihuri migongo yao.